Company by the way, ilikuwa hadi na msee actually kwa that same company nilikuwa na work, ndio ilikuwa imesign msanii anaitwa B Classic. Sijui kama unajua B Classic.
Oh, yeah, Black Classic namkumbuka, yeah.
So mimi nilikuwanga photographer wa B Classic na pia nilikuwa namshutia behind the scene kwa the same same company.
Yeah.
So the same same company pia ilikuwa inafanya mambo za content. So siku moja tukatumwa Machakos kushoot Gengetone Fest.
Yeah. Oh, okay.
So hawa wasee walinipatia role ya kugo live, mimi niende ni go live.
Yeah.
So nikaenda na nika go live, but pia hapa kando ya maji mi nikachukua video zangu tu zile nilikuwa naona hii ni content ina bamba, nachukua.
Oh.
Wasanii wakiarrive, kina Willis walikuwa wanaingia, nachukua. Kina Benzema, kina hiyo time sijui kulikuwa kina nani wakiingia, nachukua hizi vitu tu crazy tu, unaona.
Yeah.
So vile mi nilizichukua, nikakaa baadaye nikafungua ka channel Blog 47 News, nikaweka hizo videos.
Yeah.
Within one day ikagonga 1K subs.
Oh.
One day. Na views mob, like ma 50K. Channel mpya iko na views mob.
Yeah.
So hawa wasee wangu wenye walikuwa wameniemploy wakaona, buda, wewe tulikutuma job ukaenda kufanya job zako zingine. Yeah, so wakaniambia, hii channel because hii ni kitu competitive na kitu tunadu, it's either udelete ama uache job.
Oh, okay.
Yeah. So mi nikaona manze hii kitu hii ni siku ya kwanza tu. Already iko 1K subs. Kuna video moja hapo iko hadi na 50K views. Mbona ni delete hii channel?
Yeah.
Nikamwambia bro, hii channel hata si yangu by the way, ni ya dem yangu.
Oh.
Nikamwambia hii channel si yangu bro, ni ya dem yangu. That's when nilienda nikakaa nikasema, wewe hii channel si ni change tu ikuwe jina ya dem yangu ndo niwaambie sio yangu hata. So nikakaa chini nikaangalia Eve anaitwa Evelyn Wanjiku, nikasema hapana Evelyn. Sikuwa napenda hiyo Evelyn, sijaipenda pia yeye actually hajaipenda kuitwa Eve Mungai, like from the first moment hatujaipenda hiyo jina.
Yeah.
So tukakaa chini nikasema acha itakuwa inaitwa Mungai Eve. So nikachange jina, nikaenda nikaambia hao majamaa, bro hii channel hata iko yangu.
Ya dem yangu.
Unaona ni ya dem yangu. So mnaweza nipatia tu salary yangu. Kwanza ilikuwa end month.
Yeah, oh.
Ilikuwa end month. Hey, mdosi yako US. Unajua sasa kucommunicate na yeye ni balaa.
Ni shida.
So yeye unamwandikia message mob. Hata angalii.
Ile 26 inatakikana. By hiyo time amko tu place ya 26.
Yeah, nilikuwa nalipa 16K. Hiyo time nilikuwa nalipa 16K rent.
Yeah, hiyo time, yeah.
Namwambia bro, namwambia buda, nahitaji kulipa rent. Nitumie do. Ambia kuna msanii anaitwa Brayo. Brayo ni brother yake. Actually I think Brayo aliulizia useneta. Ilikuwa kaunti gani?
Oh, okay.
Kakamega ama? So nilikuwa namwambia, ambia Brayo anilipe manzee nini nini. Jamaa alikuwa hashughuliki bana. Ikabidi tu nimeacha job, nikauza hiyo kamera yangu yenye nilikuwa nimebaiwa na madhe.
Oh.
Ndio nikalipa nao rent.
Ndio lipe rent. So hii time yote usha change jina, umeenda ukachange jina ya Blog 47 imegeuka Mungai Eve. Hii time ulikuwa usha decide Mungai sasa atakuja mbele ya screen?
Hapana. Eve alikuwa anafanya journalism. Na nilikuwa namuulizanga, sasa wewe unataka kufanya nini? Ananiambia si mimi nataka siku moja nipewe job Citizen ya kusoma news.
Okay. Yeah.
Sasa nikamuuliza, kuna mzee fulani anasomaga news ya saa moja, sijui jina yake. Anasomaga na Kiswahili.
Yeah.
Anaitwanga nani?
Swale Mdoe.
Huyo. Nikamwambia mimi tangu ni grow nikiwa mdogo, nimegrow nikiona huyu jamaa anasoma news
Mpaka saizi.
hadi saizi. So hebu niambie ni siku gani utaipewa job, ni nani atatoka uingie?
Yeah.
So nikamwambia hizo vitu. Kwanza nikamwambia hebu nisomee news. Nikamwambia leo nimeenda job, tarudi uandike news, nikikuja unisomee. Juu hiyo time nilikuwa nimeshughulika, ametoka ushago, amekaa sasa anaishi kwangu.
Yeah.
In the meantime nilikuwa nimemfunza job fulani nilikuwa nafanya ya Instagram, ni ya kumanage ma account za wasee. So tulikuwa na account kama 6 na kila mtu alikuwa analipa 1000 per week.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa nimemfunza hiyo job, at least akibaki mtaa alikuwa anaifanya.
Yeah.
Hiyo time kama ulikuwa unajua kulikuwa na hizi mambo za masoshi.
Yeah.
Sijui kama ulikuwa unajua Kenya, sijui West Nika, kulikuwa na Kaloleni, kulikuwa na Mugweru, kina nani.
Zizi.
Yeah.
Yeah.
So tulikuwa tunafanya shughuli ka hizo. So nikamwambia hii news yako sioni siku utaanza kuisoma.
Yeah.
Hebu kuja nikufunze hizi mambo za online, ukuwe presenter na tufanye ma interview. Yeah.
Oh, okay. So lakini sasa lazima tu rewind selector. Mlikamkumitaje cause ulisomea wapi?
JKUAT.
Ulisomea JKUAT? So JKUAT uko na do?
Mass comm.
Mass communication. Yeye?
Alikuwa NIBS, alikuwa anafanya journalism.
So mnakamaje commit mpaka mwanze kudate?
Nilikuwa photographer.
Yeah.
Kuna beshte yangu mwenye nilikuwa nafanya na yeye mwenye. So mimi huyo jamaa alikuwa yeye ndo anatafuta watu wa kukuja kwa shoot, mi kazi yangu ilikuwa niende nipige. So huyu jamaa in one way or another walikuwa wanajuana na Eve na mabeshte wa Eve. So si wakaorganize shoot kama mabeshte. So mi ndo nikakam kupiga picha kwa hiyo shoot. So hivyo ndo tulijuana because Eve alichukua namba yangu akaniambia unitumie picha. Na kwa hii mbogi yote nikiangalia, at least yeye ndiye alikuwa mrembo. Unajua maphotographer tunatumiaga kwanza unaedit picha zenye hazikupei kazi.
Yeah, okay.
Na zake ndo zilikuwa zinipei hard time sana.
Sikia hiyo.
So nikachukua namba yake. Nikamwambia nitakutumia picha. Yeah.
Oh, na hiyo ndio akatumia kurusha. Kurusha mistari. Oh, okay. 'Cause wacha basi even to rewind even more, eh? Kuna part tumebonga juu ya ushago. So uli grow up ocha? Uli grow up wapi?
Mimi nimegrow Kisii, nimesoma Homa Bay, HB, Homa Bay Boys.
Oh, okay. Oh, okay. So unaelewa Kijaka?
Yote.
Yeah. Okay.
Okay. Thag rock ni?
Sikia nataka kuuliza thag rock.
Ay, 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 ay.
Kujitagore.
Najua anamaanisha nini.
Yes, uambia se kama unajua.
Najua Kijaka.
Yeah. Unajua tu kabisa? Oh, okay. Okay. So nikikuuliza nyingi nga?
We pia unanianika bana.
Utasema?
Najua Kijaka kusikia sijui kuongea.
Oh, okay. So, okay, but okay, yeah, that's a story for another day. So uli grew up Kisii, eh? So mlikuwa a family of how?
5.
A family of 5.
Boy 4, dem moja.
We ni first born, last born?
Mi ni twin, niko na twin brother.
Oh, kuna twin brother.
Okay.
Sisi ni watatu. Sasa, 3, I mean, okay, sisi ni watatu. Yeah.
Oh, as ma watatu, watoi watatu.
Kwetu tuko 5.
5 kids.
Yeah.
Yes.
Kuna brother yangu mkubwa, wa pili. Sasa mimi na twin wangu sisi ni watatu.
Watatu. Oh, okay. So twin wako nyinyi identical ama zi?
Identical ni wenye wanafanana.
Yeah.
Tunafanana.
Yeah. So hakuna time uko like, niko busy buda, si leo uende uni represent.
Hapendi, brother yangu hapendi mambo za online kabisa, like ni msee hata IG yake ni private. Ako hapo na followers wake 200. Ana stress.
Oh, okay. Okay. But bado mko tight as
Ako Nairobi. Sisi hupatana 1 2 1 2 tukienda masherehe zetu, but hapendi kabisa kuonekana na like hapendi tu shughuli za online kabisa.
Yeah. Okay. So na nini, so Homa Bay ilikuwaje as a high school?
High school yangu ilikuwa fiti mbaya. Mi ni one of the people wenye tuna miss high school life, by the way.
Yeah.
Juu high school nilikuwa na influence high school vibaya sana.
Oh, influence kiaje?
Nilikuwa naishi life like sikuwa na stress mob. Yeah. Unajua kuna wale wase wamepitia life ngumu high school.
Yeah.
Mimi sikupitia life ngumu high school.
Oh, haukuwa bullied. Alafu sasa
High school. But high school yetu haikuwa na mambo za kubully, by the way. Sidhani.
Oh, haikuwa nayo. Yeah, so after high school ndio kaitwa JKUAT, eh? So JKUAT ukikuja ilikuwa like your first time kukam na hii ama ilikuwa?
Ilikuwa first time ndio. But before ni join JKUAT nilikam Nairobi mapema. Sikukam hiyo time ya kuingia shule.
Yeah.
Nilikam mapema kidogo, nikakaa, nikapiga hustle. Mimi hadi nishaikuwa photographer wa Kartelo.
Yeah, oh, okay.
So nimezunguka na Kartelo hii Kenya. Hiyo time Kartelo alikuwa ametrend hiyo. Tumezunguka naye mashule Kayole, Kayole tumeenda like tumeenda naye so many places.
Kayombo Tole. Oh, okay. So uko JKUAT, mshapatana na Mungai Eve, muli move in haraka aje?